You are in a battle every day.
Kila siku uko vitani.
Fight for your freedom.
Pigana kwa ajili ya uhuru wako.
Jesus has set you free, but you are still in bondage.
Yesu amekuweka huru, lakini wewe bado uko kwenye kifungo.
Look at your life.
Angalia maisha yako.
You are not supposed to be where you are today.
Haukupaswa kuwa hapo ulipo leo.
Somebody is rotting because of you,
Kuna mtu anaoza kule kwa sababu yako, kwa sababu hujaenda kumsaidia.
because you have not gone to help them. Rise up.
Inuka, anza safari yako, miliki hiyo nchi.
Take your journey. Possess the land. God has given you victory.
Mungu amekupa ushindi.
If it is your husband, call him to come.
Kama ni mume wako, mwite aje.
If it is your wife, tell God to open your eye to see.
Kama ni mke wako, mwambie Mungu afungue macho yako muone.
If it's a business, go and do it.
Kama ni biashara, nenda ukafanye.
And a child of God must not do one thing.
Na mtoto wa Mungu hapaswi kufanya kitu kimoja tu.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
If you do one thing, the enemy will get you.
Ukifanya tu kitu kimoja, adui atakukamata.
You must do several things.
Lazima ufanye vitu mbalimbali.
If this one refuses to work, this one will work.
Kama hii itakataa kuitikia, hii itafanya.
But you are on one spot, cheating.
Lakini uko kwenye eneo moja tu, wewe unalaghai.
If you cheat, the Bible says that anything that you gathered,
Ukilaghai ukirubuni, Biblia inasema chochote kile ambacho unakusanya, pesa ambazo umezikusanya katika njia ambayo sio sahihi, itakuwa na mabawa na zitapaa,
the money that you gathered in an unlawful way, it will grow wings and fly away. And you will look up and see your money flying away.
Na utakuwa ukiziangalia utaona pesa zako zinapopaa na kuondoka.
At the end of the day, you shall be a fool.
Na mwisho wa siku utakuwa mjinga.
That is in Jeremiah.
Iko kwenye Yeremia hiyo.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
Rise up.
Inuka.
Get angry with yourself.
Jikasirikie.